Hujambo na karibu tena, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa muda huu tutaangazia wiki ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto ambayo inaanza leo. Tunaye mgeni wetu hapa Joakim Kilemile, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho akitokea Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tutazungumza naye kuhusiana na wiki hii ambayo imeanza leo ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto. Tutaangazia juu ya ukubwa wa tatizo hili na namna ambavyo limekuwa likileta afwan ama likileta tatizo hasa kwa watoto. Habari za asubuhi.
Salama, asante.
Kumekucha.
Kumekucha.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Wiki ya saratani ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto.
Naam. Naam.
Kuna nini katika wiki hii?
Kikubwa katika wiki hii tunahamasisha jamii kwamba iweze kutambua dalili za ugonjwa huu mapema ili kuweza kupata matibabu sahihi mapema. Lakini pia tunahamasisha wadau waweze kushirikiana pamoja na serikali, kwa sababu tunaamini kwamba serikali peke yake haiwezi kafanikiwa. Kwa wadau tukija pamoja tukashirikiana kuhusu saratani ya ugonjwa wa macho, saratani ya macho ambayo kitaalamu inaitwa retinoblastoma, inaweza ikaokoa tu sio uono wa watoto ila maisha ya watoto, kwa sababu hii ni saratani ambayo inapelekea watoto kupoteza kuona na anaweza kapoteza mpaka maisha.
Tuzungumzie saratani yenyewe ya macho kama ulivyohitaji.
Naam.
Na hasa ndo nimeanza, nafahamu kuna ugonjwa wa saratani, lakini sasa naona kuna ugonjwa wa saratani ya macho, ugonjwa wa saratani ya ini, saratani. Tuzungumzie hii saratani ya macho na hasa kwa watoto ikoje?
Hii saratani kimsingi inawapata watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Haiwapati watu wazima. Na ni saratani ambayo kimsingi inatokea kwa sababu ya shida ya vinasaba, ambapo shida ya vinasaba ambayo inatokea kwenye pazia la kuonea linaitwa retina, ukuta wa kuonea wa macho. Na huyu shida ikitokea inafanya zile chembe zizalishwe bila mpangilio. Inaweza ikarithi ikawa inarithi kwa familia. Unaweza kukuta familia moja watoto watatu wana hiyo saratani, lakini pia inaweza isiwe ni ya kurithi, ikawa imetokea tu. Na kimsingi ni saratani ambayo unaweza ukaitambua kwa maana kuna dalili za ambazo cha kwanza ni mtoto unakuta jicho linakuwa lina ung'ao fulani hivi ambao kiusiku huwa tunasema linaweza likang'aa. Yanaweza ikawa jicho moja au macho mawili. Hatua hii mtoto anacheza vizuri, anakula vizuri, anaweza asionekane na shida yoyote. Hatua ya pili ni jicho unaweza kukuta linaanza kengeza. Na watu wanaona kengeza ni kitu cha kawaida, shangazi alikuwa nalo, babu alikuwa nalo, mtoto anakula, mtoto anacheza. Hatua ya tatu ni hatua ambayo unaweza kukuta sasa watu wanaanza kupata alarm kwamba inaweza hii ni shida kubwa, kwa sababu jicho linaanza kuvilia damu, linaanza kuwa jekundu. Hapa tayari dalili zinaanza kutokea, maumivu yanaanza labda kuja. Hapa ndo watu wengi wanakimbia, wanafika hospitalini. Lakini kumbuka kwamba wengine wanaweza wakaanza kutafuta tiba mbadala, labda mtoto ameumia, mtoto amecheza, ugonjwa unaendelea. Hatua ya tatu, jicho linaanza kuvimba, linaanza kuwa kubwa, watu wanaanza kukimbizana, lakini bado wengine wanatafuta tiba mbadala. Hapa shida inatokea kwa sababu huu ni ugonjwa ambao ni ukuta wa ndani wa kuonea. Kwa kinaweza kikatokea kwamba ugonjwa unaanza kula, unakula mshipa wa fahamu wa kuonea kuelekea kwenye ubongo. Hapa mtoto ikifika hatua hii, kama amechelewesha, anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao unawapata watoto. Lakini habari nzuri ni kwamba ushahidi wa tafiti za kimatibabu unaonyesha kwamba mtoto anapowahi anapelekwa mapema, kuna uwezekano wa 98% mtoto akaweza kupona kabisa. Kwa ni saratani ambayo ikiwaiwa mtoto anapona kabisa. Hizo ndo habari nzuri.
Hizo ndo habari nzuri.
Naam.
Na sababu hasa nini za ugonjwa huu?
Sababu hasa kama nilivyosema ni shida ya kwenye vinasaba. Wakati mtoto anaendelea anazaliwa, kwa shida inatokea ni ya vinasaba, genetic defect, katika mfumo Ule wa mtoto anapoendelea katika ukuaji wake. Kwa hiyo ndio kama nilivyosema awali, inasababisha chembe chembe katika ukuta wa ndani ule wa kuonea zizalishwe bila mpangilio. Kwa mwisho wa siku hatimaye inakuwa ni kansa. Naam. Kwa hauhusiani na vyakula, hauhusiani na kitu kingine, lakini kama nilivyosema hapo awali inaweza ikawa inarithiwa, lakini pia kuna nyingine inaweza ikawa hairithi pia.
Na matibabu yake yakoje?
Naam. Matibabu hasa yameanza. Kwanza niseme tu kwamba kufanikiwa kwa matibabu kunategemea na mgonjwa amewahi kufika hospitalini kwa haraka kiasi gani. Matibabu yake yanaanzia kuanzia kuwekewa dawa kwenye mishipa kwa ajili ya kuweza kutatua hilo tatizo. Hatua ya pili inaweza ikafika akalazimika kuwekewa mionzi baridi na moto. Lakini inaweza ikafika hatua kwamba tunasema sasa hapa mama, kwa hatua hii ni bora kutoa jicho ili kuweza kuokoa maisha ya mtoto. Na hapa ni kwamba kinachoangaliwa pia ni kuokoa maisha ya mtoto, kwa sababu kama ni jicho moja tunasema ni bora mtoto huyu jicho hili likaondolewa ili tatizo lisifike kwenye ubongo na mtoto akapoteza maisha. Na hapo sasa, lakini kuna habari nzuri ni kwamba mtoto anahudumiwa vizuri na mwisho wa siku anawekewa na goroli, ambapo hata wewe ukimwona unaweza usitambue kwamba huyu mtoto hana jicho. Anawekea jicho la bandia ambalo kimsingi ni kwa ajili ya kumfanya muonekano wake uendelee kuwa wa kawaida. Naam.
Na umesema kwamba matatizo hayo yanawapata watoto kati ya umri
Miaka kuanzia 0 mpaka 5.
miaka 5. Kwa watu wazima?
Naam. Watu wazima haiwapati. Hii ni saratani kimsingi ni ya watoto. Kwa hiyo tunategemea, na niseme tu kwamba tunaona taarifa watoto wanazidi kuongezeka. Kwa mwaka tumeona kuanzia watoto mpaka wanafika 100 mpaka 120 kwa nchi nzima. Muhimbili, KCMC, Bugando, Mbeya ndio vituo ambavyo kimsingi ni hizi ni hospitali za rufaa zinapokea idadi kubwa ya watoto. Kwa tunaona idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni ndio maana tunasema ni muhimu tukahamasisha, tunaweza tukaokoa maisha haya watoto tukishirikiana pamoja.
Kwa takwimu zinaonyeshaje juu ya ugonjwa huu wa saratani ya macho ya watoto?
Kwa kawaida ni ugonjwa ambao huwa unaweza kuwapata mtu mmoja kati ya watu 17,000. Ndio takwimu zinaonyesha kwa hapa duniani. 17,000 mpaka 20,000, 18,000. Kati ya watu hao mmoja anaweza akawa na hii saratani ya macho kwa watoto inaitwa retinoblastoma. Lakini kwa hapa Tanzania ni kwamba bado tunasema wanapata watoto kuanzia 50, kuanzia 60, 70 mpaka 120. Hao ni watoto wanaofika hospitalini. Lakini pia hii ni moja kati ya saratani ambazo zipo kwa wingi. Kwa mfano kwa pale Muhimbili ni moja kati ya saratani ambazo zina wagonjwa wengi pale kwenye kituo cha watoto wanao wenye saratani. Ni moja ya saratani ambazo watoto wako wengi sana. Kwa hiyo bado hii ni sababu tosha ya kusema kwamba wadau waje kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja. Naam.
Ufanisi wake katika utoaji wa tiba hiyo.
Naam. Ufanisi wake ni mkubwa, lakini kama nilivyoeleza hapo awali inategemea na mtoto amewahi kupata matibabu kwa kiasi gani. Kwa mfano, mathalan, mtoto amefika mapema, ile shida haijafika mbali, iko ndani tu ya jicho, na amefika hatua za awali, ana uwezo wa asilimia 98 chances, asilimia 98 akawa akatibiwa na kapona kabisa. Hiyo tafiti zimeonyesha na ushahidi wa kimatibabu umeonyesha. Changamoto tulionao ni kwamba asilimia 50, zaidi ya asilimia 50 ya watu wengi wanakuja ugonjwa ukiwa katika hatua ya juu sana. Hiyo ndio changamoto ambayo tulionayo. Kwa hiyo inafanya kwamba matibabu yawe ni magumu. Na kama unavyofahamu kwamba matibabu ya mtoto Maamuzi sio ya mtu mmoja, na bado mtu kufikiria kwamba anatolewa jicho anaona kwamba hii ni hapana. Kwa hiyo mwitikio pia wa matibabu, kwa mfano, kwa sababu hawa wanakuja wakiwa wamechelewa, mwitikio unakuwa sio mzuri. Mtu anaambiwa atoe jicho, bado anaona kwamba hapana, na inafanya watu wengine watoroke pia matibabu. Kumbuka matibabu kadiri unavyochelewa anaweza kachukua muda kidogo. Na hiyo moja. Mbili ni kwamba wa kwanza wanachelewa. Mbili, matibabu ya wakichelewa tunasema wanabidi watolewe jicho kwa mathalani. Lakini kuna wengine ambao wanafika, tunajitahidi kuwapa matibabu kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo nachokisema hapa na kusisitiza ni kuwahi mapema. Ukiwahi mapema matibabu yanaweza yakawa ni ya ufanisi kwa kiwango kikubwa.
Na hapata kuwa na utolewaji wa macho.
Na hiyo tunasema ni option ya mwisho kwamba sasa hapa tuokoe maisha ya mtoto.
Kwa hivi karibuni kwa kiasi gani mmeweza kufanikiwa kuwatibu watoto?
Watoto matibabu, niseme ukweli kwamba huduma zimekuwa zikiboreshwa. Kwa hiyo kufanikiwa kumekuwa ni tofauti na awali. Kumekuwa ni tofauti na awali kwa sababu kwa mfano mathalani kwa Muhimbili ufanisi unakuwa mkubwa kwa sababu kuna timu ambayo watu wamejipanga, wana utaalamu wa kutosha, wamepata mafunzo ya kutosha, na pia kuna wadau mbalimbali ambao wameweza kusaidia kutoa mashine kwa ajili ya kusaidia haya matibabu, na kwa sababu pia ya ushirika mzuri, kwa sababu ni kumbuka hawa ni watoto, kwa kuna daktari wa watoto yupo, kuna daktari wa macho anaingia, kuna daktari ambaye amebobea katika matibabu ya kansa. Kwa tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo inafanya kwamba ufanisi uwe mkubwa, na kwa sababu ya uwepo wa vifaa na uwepo wa dawa. Serikali wanajitahidi kwamba dawa ziwepo. Kwa hiyo ufanisi unakuwa mkubwa, lakini changamoto tunarudi pale pale kwamba tungetarajia kwamba ufanisi uwe tufike kwenye hii 98% ninayoizungumzia.
Ndiyo.
Na changamoto yake ni kwamba bado wanakuja watoto wanaletwa katika hatua ambapo ugonjwa umefika mbali sana. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni kwazo zaidi.
Shida iko wapi? Ni uelewa, imani, tamaduni? Shida iko wapi?
Shida moja na
juu ya utambuzi wa magonjwa haya. Sababu zamani tulikuwa anaumwa kidonda ndugu, basi mtu alikuwa anatumia madawa ya kienyeji, kidonda ndugu, kumbe ni saratani.
Naam.
Sasa nataka tufahamu shida iko wapi? Uelewa, tamaduni, mila, desturi, ni nini hasa ambacho kinapelekea mpaka inafikia huko?
Asante. Na moja ni uelewa, kwamba uelewa wa wananchi, kama nilivyosema hapo awali kwamba mara nyingi tunapenda kuenda hospitalini pale shida ambapo inakuwa ni kubwa. Mtoto ana jicho linaonekana lina rangi tu ndani, lina weupe unaong'aang'aa tu, unaonekana sio shida sana. Ile nakengeza asema hata shangazi yake hata babu yake alikuwa nayo, kwa sababu mtoto hapa anakula, anacheza, hana shida yoyote. Mpaka pale ambapo shida imekuwa kubwa ndo watu wanaanza kushtuka, ugonjwa unaendelea. Kwa hatua ya kwanza ni uelewa. Jambo la pili ni kwamba mara nyingine mzazi anaweza akapeleka mtoto mapema, lakini akacheleweshwa kupewa rufaa pia. Hiyo inaweza ikatokea. Kwa hiyo hapa wito pia ni kwamba tupeleke kwenye mtoto huyu akipata kutambulika mapema apelekwe kwenye hospitali za rufaa ambapo kuna daktari bingwa magonjwa ya macho. Ndio mahali pekee ambapo mgonjwa anaweza akatibiwa. Na hapa ni tunazungumza kwenye hospitali za rufaa Muhimbili, Bugando, KCMC, Mbeya. Na hiyo ni sababu, ni hatua, jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni bado hali ya uchumi. Kuna wengine anaweza akatambulikana mapema na akishatambulikana mapema atapewa rufaa, lakini kumbuka kuna wagonjwa ambao wanatoka kanda ya ziwa.
Kumtoa mgonjwa kanda ya Ziwa kumleta Muhimbili apate matibabu ni ya muda kidogo mpaka aje, anahitaji kujipanga. Kumbuka kwamba hii ni wiki ya wamama na tunazungumza kwamba mtoto yuko karibu na mama, lakini anayefanya maamuzi ni baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka baba ajipange kwa hatua ya pili ya kiuchumi, kumtoa mtoto Mwanza kuja kumleta Dar es Salaam, na kumbuka akija atakuja labda mara ya kwanza na mtu wa pili wa tatu, sio rahisi.
Kiuchumi.
Kwa hiyo sababu zingine pia ni za kiuchumi, lakini bado kuna hii sintofahamu na kuna vimila mila pia vinaingia hapa kwamba bado tukatembee huku tukamwone mtaalamu huyu tukamwone huku. Kwa hiyo ingawaje inashabiana pia na uelewa, kwa hiyo inafanya kwamba watoto wachelewe kuja hospitalini na kupata matibabu. Naam.
Umetaja swala la wataalamu na hasa zile hospitali za rufaa, na kuna shida wataalamu wa magonjwa ya macho
Naam. Naam. Ninaweza kusema kwamba bado shida kwa maana ya kwamba wataalamu bado ni wachache, ingawa tuliko ni pazuri kuliko tulikotoka.
wachache.
Naweza nisiwe msemaji sahihi, lakini uzuri ni kwamba pia serikali imeweka mfumo mzuri sana wa namna ya kutoa, yani ule wa kupata mwananchi kupata huduma kwa maana ya rufaa, kwa sababu huduma za macho ziko katika kila hospitali za wilaya, huduma za macho ziko katika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kuwa na watoa huduma hawa, mtoto anapofika, iwe ni kituo cha afya, iwe ni katika hospitali ya wilaya, iwe ni ya mkoa, tunasema mtoto apewe uharaka wa kufika kwenye hospitali ya rufaa. Maana yake huko ndo mahali pekee ambapo anaweza akapata matibabu ambayo hii ni matibabu ambayo huwezi ukayapata kwenye hospitali ya mkoa. Naam.
Kwa hiyo unashauri kwamba wasianzie katika vituo vya afya vidogo, kwa sababu unaweza ukaenda pale ukapewa aspirini, sijui Panadol, sijui nini, jicho hili.
Hapa. Naam.
Mtu ambaye amesoma anajua masuala ya macho, lakini hajui hiyo huduma inavyoweza ikatibiwa vizuri ama ikatatua tatizo hilo.
Naam. Ninachokisema ni kwamba mfumo wa utoaji huduma katika nchi yetu uko katika ngazi, hatua kwa hatua. Kwa hiyo huwezi, ni ngumu katika mfumo wetu ukamtoa mtoto kutoka kituo cha afya akaenda hospitali ya rufaa moja kwa moja, itamkataa. Nacho tu wito wangu ni kwamba huyu mtoto asianze kucheleweshwa, kwamba dalili zinaonekana. Ndio maana wiki hii ya msisitizo ni kwamba tuzifahamu dalili, tutambue mapema, watu wawe wajanja. Ndio tunaingia kwenye kauli mbiu hiyo, watu wawe wajanja, watambue dalili mapema, mtoto apate matibabu mapema. Tunasema hatua ya kwanza ni jicho linakuwa na weupe unaong'aa usiokuwa wa kawaida. Ukipiga picha unaweza ukaona watoto hata wakipiga, wanapopigwa picha unakuta jicho moja linakuwa ling'ae. Kengeza. Ukiona kengeza, maana yake hiyo tayari inatosha kusema kwamba hii inaweza kikawa ni kitu, si kitu cha kawaida.
Si kitu cha kawaida.
Jambo la pili, jicho limevilia damu. Unaweza kusema mtoto huyu kapigwa kaanguka. Hapana, ni vizuri ukawa makini. Jicho hili linaanza kutoka, ni muhimu kuwa makini. Na hatua hizi za awali zinafanya mtoto acheleweshwe, kwa sababu mtoto anakula vizuri, mtoto anacheza. Katika jamii zetu kigezo cha mtoto kuumwa ni kukataa kula. Kwa hiyo inafanya hivyo. Kwa hiyo tunasema wito wetu ni kwamba wasicheleweshwe, wapewe. Na uzuri ni kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri sana kwamba huku chini ni huduma za msingi, kwa apewe huduma za msingi, lakini aweze kuwaishwa huko ambapo anatakiwa, na ashauriwe kwamba hii shida hapa hatuwezi, tunakupeleka mbele.
Ndiyo.
Naam.
Maeneo gani ambapo tatizo hili limekuwa likiwaathiri watoto?
Kimsingi Tanzania nzima linaathiri kama tulivyosema awali kwamba na shida ni kwamba ni vinasaba, inaweza ikawa ni ya kurithi, Lakini vinasaba hivi si vya kurithi. Bado tuna wagonjwa wengi wapo kanda kwa takwimu ambazo ziko hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili na sehemu zingine na tafiti zilizofanyika kwa hapa nchini, bado wagonjwa kunaonekana wengi wanatokea kidogo kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kanda ya Ziwa kule kuna wagonjwa ambao wanaonekana wako wengi kidogo. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Na labda inapokuja kwenye tiba, wazazi wanapokeaje ile huduma, na hasa inapofikia sasa hatua ya kutoa macho?
Naam. Kwa kweli hapo ndio changamoto, kwa sababu kutoa jicho sio jambo dogo, na hapo ndo ambapo wazazi wengi wanatoroka, na ni mzazi ambapo anatoroka matibabu akidhani kwamba anaenda kupata alternative, kupata mbadala wa hiyo tiba. Na hapo sasa mwitikio pia haujawa mzuri sana, na hatupendi iwe hivyo, kwa sababu lengo sio kutoa jicho, lengo ni kuokoa maisha huyu mtoto. Kwa hiyo mwitikio na uelewa bado tunapambana nalo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo unakuta kuna baadhi ya wazazi wanatolewa, wanatoroka pia hospitalini
Odini.
na wodini. Kwa unakuta mgonjwa haonekani, umeshampanga amepotea, lakini kabisa kabisa mtoto amepotea, mtoto haonekani, anakuja sasa unaona hawa ndo ambao watoto wanaishia kufa, kwa sababu atafika atachelewa, kwa sababu ile ni timing, muda ni muhimu.
Umeshapanga siku ya kufanya matibabu, anapotea na mtoto, anamkimbiza mtoto.
Utakuta ugonjwa umeshafika, umekula mpaka kwenye ubongo, hamna kitu ambacho unaweza kufanya, unafanya tu matibabu tu ya kawaida, lakini mwisho wa siku huu mtoto atapoteza maisha kwa kukataa kutolewa jicho. Lakini kama nilivyosema, mtoto yuko na mama hospitalini, baba yuko nyumbani anapambana kutafuta hela.
Na uchumi.
Naam. Kwa hiyo aliyoko hospitalini sio anayefanya maamuzi katika jamii zetu. Ukizungumzia kutoa jicho, lazima baba ataambiwa.
Sawa sawa.
Baba, shangazi hawafahamu kwa nini mtoto atolewe jicho. Kwa naambiwa mtoto wangu atibiwe ila asitolewe jicho. Kwa hiyo hapo ni changamoto. Lakini
Daktari mwambie apambane kabisa.
pambana unavyoweza ila jicho lisitolewe. Lakini hii ndio njia pekee. Ndio maana tunahamasisha kwamba wagundulike hawa watoto, wafahamike, matambulike mapema. Wakitambulika mapema, hizi habari za kutoa macho kimsingi hazipo.
Lakini gharama zenyewe zina watu wanaweza wakazimudu.
Naam. Uzuri kwa nitazungumzia kwa kesi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ni utaratibu pia wa serikali kwamba imeweka utaratibu kwamba kila mtu ambaye anahitaji matibabu ni asikose matibabu.
Sawa.
Una pesa, hauna pesa, lazima utatibiwa, kwa sababu huyo ni haki yake. Na huyu ni mtoto, kumbuka, ana miaka 0 mpaka 5. Na kwa hiyo hakuna ambaye anakosa matibabu.
Kwa hiyo hakuna ambaye anakosa.
Hakuna ambaye anakosa matibabu.
Muhimu ni kwamba tatizo lenyewe lieleweke.
Na
Na sasa kwa nini hivi sasa tunahamasisha mambo haya ya maradhi ya saratani ya macho kwa watoto? Hapo mwanzo ugonjwa huu ulikuwa haupo kwa kasi sana, ama ni nini hasa?
Huu ugonjwa si kwamba haukuwepo kwa kasi, ni ugonjwa ambao umekuwepo, lakini matibabu pia ni changamoto. Kama unavyofahamu, ni ngumu kuhamasisha watu waende hospitalini, na itakuwa sio jambo sahihi kama hauwezi ukawatibia.
Kama huwezi kuwatibu.
Naam. Kwa hiyo sasa wataalamu wapo, matibabu yapo, wagonjwa wanakuja. Tufanye nini? Tuhamasishe watu waje hospitalini na tufike tuokoe kuona. Iwe ndio lengo letu namba 1.
Ndiyo.
Tukiokoa kuona, hatuzungumzii kuokoa maisha, kutoa jicho, hapana. Lengo letu ni kwamba tuokoe kuona, hawa watoto waweze kuona, waweze kuishi ndoto zao za maisha yao. Na ndio maana tarehe 16 mpaka tarehe 17 Hospitali ya Taifa Muhimbili pale Mloganzila tutakuwa tukitolewa huduma bure.
Madaktari wamejipanga.
Naam, kwa ajili ya kuscreen, kubaini Kama kuna mtoto yoyote mwenye saratani ya ugonjwa, saratani ya macho retinoblastoma, na ambao watagundulika watafuata utaratibu wa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa kutakuwa na huduma ya bure.
Sasa tuzungumzie wiki yenyewe hii ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto.
Naam. Naam. Naam.
Kama wataalamu wa afya na hasa madaktari mnaohusika na shughuli hii ya matibabu, mmejipangaje ama mnategemea kufanya nini kwa jamii?
Naam. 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 Katika wiki hii cha kwanza tumejikita katika kutoa elimu, kwa sababu kama nilivyosema awali uelewa uko chini.
Sawa.
Ndio maana tunapata wagonjwa ambao wanakuja katika hatua za juu, late stage.
Wako kwenye hatua ya mwisho.
Kwa hiyo tuko tunashirikisha wadau kwamba jamani, tusaidieni kutoa elimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatua kama ya kuja hapa Azam, nashukuru kwa nafasi hii, mojawapo ni kutoa elimu, kuhamasisha. Tunafahamu hii Azam inafika sehemu nyingi, tunatoa elimu. Lakini jambo la pili ni kwamba pamoja na kuhamasisha katika vyombo vya habari, jambo la pili tutakuwa tukitoa huduma. Nakwambia pale Mloganzila tutakuwa tukitoa huduma tarehe 16, tarehe 17 bure watoto kuanzia chini ya miaka 5. Lakini jambo la pili pia katika wiki hii tunahamasisha wadau, hawa watoto wanapokuja waje wapate matibabu. Kwa hiyo tunahamasisha, jamani, njooni mtuunge mkono. Hatuwezi kupambana peke yetu. Tunahitaji wadau wa aina mbalimbali watusaidie, wasapoti hii huduma, walete mashine kwa ajili ya matibabu, watoe pesa, watoto hawa watibiwe.
Ndiyo, ndiyo.
Kumbuka huyu mtoto tukimuwahi ni tutamtibia, ana asilimia 98 za kuweza kupona, akarudi akawa rais, akawa waziri, akawa ni nani. Lakini huyu mtoto kumbuka, utakapofika mahali jicho moja halioni, ina maana hii ni shida ambayo ataishi nayo maisha yake yote. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba moja, tunahamasisha; mbili, tutakuwa tukitoa huduma; na tatu, tunatoa wito kwa wadau waje tukae pamoja, tupambane pamoja, wasaidie, waje watusaidie tupate mashine, hizi huduma ziweze kukua zaidi. Naam, naam.
Huduma ziweze kukua. Na utaratibu huu wa kufanya vipimo ambao mtakuwa nao katika hospitali ya Taifa Muhimbili, ni hospitali ya Taifa ya Muhimbili ama Mloganzila?
Mloganzila, Mloganzila.
Utaratibu huu uko katika hospitali zote za taifa
Hizi huduma kama ninavyosema ya saratani ya ugonjwa wa macho retinoblastoma, sio saratani zote, retinoblastoma ni huduma ya kibingwa zaidi.
ya macho.
Kwa hiyo naposema ni huduma ya kibingwa, kwa maana ya kwamba ina asilimia kubwa inatolewa katika hospitali za rufaa. Nazungumzia mtoto apelekwe Mbeya, apelekwe KCMC, apelekwe Bugando, aletwe Muhimbili, kwa sababu huko ndo ambako atakutana wataalamu ambapo wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo huko ndo ambako mtoto atakuwa salama zaidi.
Mmekuwa mkitoa huduma hii kwa watoto na pamoja na mambo mengine mmekuwa mkichukua taarifa zao, hasa ambao wanawaleta watoto katika hatua hiyo ya mwisho, ni watu ambao wanaishi pembezoni mwa miji ama ni wapi hasa ambao wamekuwa wakileta watoto wao katika hatua hii ya mwisho?
Naam. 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 Moja ninaweza nikasema ni uelewa ni mdogo.
Uelewa ni mdogo inaaminika.
Kwa hiyo bado kuna watu ambao wapo mijini lakini bado wanakuja kwa kuchelewa, ingawa asilimia kubwa sana ni wale walioko pembezoni ambao pia hao nazungumzia kanda ya ziwa huko. Kwa hiyo hawa wanachelewa, na sababu ndo hizo ambazo tumezungumza, sababu za kiuchumi, sababu za mifumo, sababu za uelewa.
Za kiuchumi.
Kwa hiyo hawa bado wanachelewa, lakini tukiangalia tulipoanza na sasa tulipo, tunaona tunapiga hatua.
Ndio.
Kwa tunaamini kabisa kwamba tukiungana tunaweza hii kansa tukashughulika nayo tukafika ambapo wenzetu wapo. Wanazungumzia asilimia 98 ya ufanisi wa matibabu.
Wenzetu akina nani ambao?
Na nazungumza katika nchi ambazo zimeendelea. Wenzetu walianza haya matibabu muda mrefu, kwa hiyo uelewa ni mkubwa.
Ndio.
Na wamefika hatua ambapo wanaenda kufanya pia kazi katika jamii, wanamfuata mgonjwa kule aliko.
Wanaondoka madaktari kwa makundi,
Na wanazungumza kuskrini katika jamii. Sisi hatujafika huko, huduma zetu ziko katika kituo. Kwa hiyo tunaamini tutafika. Kwa hiyo wenzetu kwa hiyo uelewa umekuwa huko juu sana, na kwa hiyo watoto wanatambuliwa mapema, wanatibiwa kwa wakati, kwa hiyo wako wanaenda vizuri. Kwa tunaamini tukitambua kwa mapema, tutatibu kwa wakati, tutafika.
Tutatibu kwa wakati, tunafika.
Naam.
Tuna changamoto gani hivi sasa katika kufikisha huduma hii?
Jambo la kwanza kama nilivyosema, hizi ni huduma za kibingwa.
Huduma za kibingwa
Kwa hiyo changamoto ni kwamba mgonjwa anatakiwa atoke kule nyumbani aje kwenye hospitali za rufaa. Mtoto anatakiwa atoke Singida aje Muhimbili. Hiyo ni changamoto. Na mtoto anatakiwa atoke Mwanza aje Muhimbili.
Kwa hiyo unamaanisha kuna shida hapa.
Naam.
Ndio nataka kufahamu hiyo shida ni nini hasa.
Kwa hiyo
Vifaa tiba ama madaktari bingwa wenyewe, kwa sababu mtu kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ina maana kuna shida hapa.
Naam. Kumbuka kwamba hapa sio wote wanaweza katoa hizi huduma. Kwa hiyo lazima bado kwamba watoto watu watafuata matibabu mbali kidogo. Kwa hiyo ni changamoto hii ambayo lazima tuweze kukabiliana nayo. Na kwa hiyo inaifanya gharama pia. Gharama kwa mtu. Lakini pia haya matibabu huwa yanachukua muda kidogo.
Sawa.
Kwa mfano kwa pale Muhimbili mtu anaweza kakaa hata mwaka kidogo. Anaweza kakaa hata mwaka. Wana sehemu ambao pia uzuri hospitali imeweka utaratibu mzuri, kuna mahali ambapo huwa wanaweza wakaishi pale. Kwa hiyo changamoto ni kwamba matibabu ni gharama pia, lakini tunashukuru kwa serikali imeweka utaratibu mzuri kwamba hakuna mtoto ambaye ameshawahi kukosa matibabu, hakuna mtoto ambaye ameshakufa kwa sababu amekosa matibabu. Hapana. Watoto tu wanakufa kwa sababu wamechelewa kufika hospitalini. Ugonjwa umefika hatua ambapo tunasema unatoa ni palliative care, kwamba basi tu hakuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo no. Kuna shida pia ya kwamba bado hii huduma haijasambaa sehemu zote. Ni huduma za kibingwa, na hata sio kila hospitali yenye daktari bingwa anaweza kutoa hii huduma. Kama nilivyosema, kuna mashine za kisasa, kuna mashine za kisasa ambazo ni gharama. Ndio maana moja ya wito wangu ni kwamba watu waje wasapoti, wasaidie katika ununuzi wa hizi mashine.
Kwa hiyo Dr. Joachim, unataka kutueleza kwamba vifaa tiba vyenyewe tuna upungufu na vifaa tiba.
Na vifaa tiba vilivyopo vinaendelea, tunatoa huduma. Lakini tukitaka kutoa huduma zaidi tunahitaji pia vifaa zaidi pia.
Asante sana Dr. Joachim Kilemile. Tukiwa tunajadiliana naye wiki ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto ambayo wiki hii imeanza leo. Neno lako la mwisho na sekunde chache sana.
Asante. Ni kwamba tuseme mzazi, mlezi, jamii, kuwa mjanja, tambua hizi dalili za saratani mapema, mpeleke mtoto akapate matibabu sahihi. Dalili zake ni rahisi. Moja ni jicho kuwa linang'aa, ukiangalia usiku litang'aa zaidi. Mbili, kengeza. Tatu, jicho kuvilia damu. Hizo ni hatua. Na nne, jicho likianza kuvimba. Ni rahisi, kila mtu anaweza akafanya. Asante.
Asante sana Dr. Joachim Kilemile, daktari bingwa magonjwa ya macho kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na hasa tukizungumza naye kuhusiana na wiki ya maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto, akisisitiza akisema mzazi kuwa mjanja, okoa maisha ya okoa uono wa mwanao, na hasa mapema kabisa ukiona dalili hizo ambazo amezitaja za ugonjwa huo, mwaishe hospitali ili aweze kupata tiba iliyokuwa ya uhakika kabisa.
Haya, ni muda sasa na mimi wa kupumzika kidogo, na kisha nitarejea tena na nimruhusu daktari wangu.